Ilikuwaje kuwaje hadi kufikia kuanza mahusiano, kilichopelekea hadi nyinyi kufikia siku ya leo hapo? Ilikuwaje kuwaje? Hebu karibu, huwezi kujua, tunaweza kupata kitu hapo. Karibu.
Sijui hata nianzie wapi.
Hapo hapo.
Lakini labda kiufupi tu ni kwamba tumesoma wote chuo kimoja DIT, lakini kilichotuunganisha zaidi nadhani ni dini. Tulikuwa tunasali wote, lakini pia tunaimba wote kwaya chuoni. Nadhani ndo ambacho kimetuweka, amini kilituweka karibu zaidi. Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo tukaamua tuendelee mbali zaidi.
Yaani
Unasikia?
Sijui umeridhika na jibu langu labda, sijalizika.
hiyo dini ilikuwaje kuwaje, yani ikapelekea dini, ushirika na ushirika, ni kuna nini hapa katikati? Kuna kitu kilichounganisha, hebu tuweke vizuri. Si ndio wageni waliko eh?
Sasa yani sikuona sababu ya kwenda mbali zaidi wakati mtu wa karibu alikuwepo.
Ndio. Kwa hiyo huko kwenye dini alikuwa Shemas, ulikuwa mwenyekiti, ulikuwa nani? Tuweze kidogo. Huwezi jua tutapata kitu si mabachela.
Huko kwenye dini mimi nilikuwa mwalimu wake wa kwaya.
Yeah. Kuna kwaya nimesikia hapo muda ule, wanakwaya. Wanakwaya. Mbarikiwe sana. Ehe. Wanakwaya, kwaya kaweje? Mwalimu wa kwaya.
Ndio ikawa
Twende Prosper. Kwaya.
basi, ndio ikawa hivi kama hivi leo.
Mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo nani Felista alikuwa anaimba sauti ngapi?
Sauti ya pili ndio
Sauti ya pili. Na ulihakikisha kweli inaimbika sauti inasikika ya pili.
kabisa.
Mwalimu. Tafadhali makofi mazuri kwake kwa utambulisho mzuri. Yes, naomba sikia makofi mazuri kwake. Thank you.